Mazingira rafiki na wezeshi yaliyowekwa katika sekta ya filamu yamewezesha kuongezeka kwa fursa mbalimbali za uwekezaji kwenye miundombinu ya uandaaji na usambazaji wa kazi za filamu. Awali, soko la filamu lilitegemea sana mifumo ya kiasili ikiwemo luninga na kumbi za sinema. Kukua kwa teknolojia ya habari na mawasiliano kumerahisisha usambazaji kupitia mifumo ya kidijiti, digital platforms, ambapo programu tumizi zimekuwa zikitumika kwa ajili ya masoko ya filamu. Tarehe 6 Mei mwaka 2023, Bodi ya Filamu Tanzania ikishirikiana na taasisi ya Social na Mimi waliratibu kongamano, mada kuu ikiwa ni masoko ya kazi za filamu kupitia mitandao ya kijamii, huku mgeni rasmi akiwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Balozi Daktari Pindi Chana.
Zipo nchi za wenzetu zimenufaika sana kwa sekta hiyo moja ya filamu. Sasa lazima tusonge mbele, lazima tupeleke filamu katika mfumo wa kidijitali. Sasa huko tunaendaje? Ndio lazima tujadiliane, na leo ndio mdahalo wenyewe kabisa wa kuweka mikakati, tunafanyaje kuuza filamu zetu hususan katika mitandao.
Bodi ya Filamu imekuwa ikifanya jitihada kutafuta fursa za masoko ya kazi za filamu kidijiti, na tumekuwa tunaweka mazingira ambapo sekta binafsi zinafungua apps mbalimbali, applications mbalimbali. Tunazo chache, kwa mfano naweza nikatoa mfano hii nimekuwa naelezea mara kwa mara, inaitwa Noela TV. Hii ni ya kutoka nchini Holanzi. Lakini pia kuna Swahili Flix ambayo imekaa kwa muda mrefu sana, kuna Kipaji app, video app na kadhalika.
Social na Mimi ni jukwaa linalojikita katika kuwaelimisha vijana mambo mbalimbali ikiwemo namna sahihi ya matumizi ya mitandao ya kijamii katika kutafuta masoko na kuuza kazi za filamu na muziki. Bi Saida Khalfani almaarufu Shade ndiye mmiliki wa jukwaa hili la Social na Mimi.
Leo ni siku yangu ya kihistoria sana mimi binafsi na siku ya kihistoria kwa platform yangu ya Social na Mimi, ambapo nilianzisha kwa lengo kubwa la kuhakikisha mapinduzi makubwa ya dijitali duniani yanaleta tija kwa vijana wa Tanzania. Nilipokamilisha kusajili platform yangu ya Social na Mimi, sikujiona peke yangu, niliwaona wasanii wa filamu pamoja na mziki wakitumia dijitali kuuza kazi zao kwa watu wengi duniani. Ndio niliona ndoto ya kuishi vizazi na vizazi kupitia hii platform ya Social na Mimi.
Injinia Kabenda Balete, mmiliki wa programu tumizi julikanayo Kipaji, akiwa mmojawapo wa watoa mada katika kongamano hilo la Social na Mimi, anadadavua njia mbalimbali za masoko ya filamu.
Kuna njia kuu za kusambaza filamu nne. Njia ya kwanza ni ya theater, njia ya pili ni TV broadcast na njia ya tatu ni digital video disc ambayo ni DVD, lakini latest ni video on demand ambayo tunaita VOD. Sasa kwa wenzetu, kwa mfano Marekani, wana theater 37,000. Kwao angalau ni soko. Ukitoa filamu ikaweza kuwa nzuri na ukaweza kupeleka kwenye hizo theaters maybe zote, hata tukiuza dola 1,000 moja una dola almost milioni 37. Kwa hiyo ni soko zuri.
Tunapoteza vitu vingi sana kupitia simu tunazomiliki mikononi mwetu. Hayo siyo maneno yangu, bali ni maneno ya mdau na balozi wa Bodi ya Filamu Tanzania, Salim Ahmed almaarufu Gabo, alipokuwa akichangia mada katika kongamano la Social na Mimi.
Tunapoteza vitu vingi sana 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 sana. Ukianza kuvihadithia hivi unaweza kumtengenezea mtu akili nyingine tofauti, lakini kwa haraka haraka bongo zile zenye tafakuri jadidi zikiwa zinafahamu namna ambavyo unaweza kusocial na watu au kutumia platform hizi za mtandao ambao umekuja bure tu, gharama yako wewe ni kuweka bando na wala haikugharimu sana, basi unawezekana ukatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hasa ukiwa unakusudia kweli kufika ambapo wewe unakusudia kufika.
Je, ni jinsi gani kwa pamoja wadau wa filamu kwa kuthubutu wanaweza kuthaminisha kazi zao na kupata pesa katika majukwaa mbalimbali ya kidijiti? Idris Sultani, mbobezi katika fani ya ucheshi, ana maono gani katika kongamano hili la Social na Mimi?
Tunahamia kwenye digital platforms.
Na tukizungumza hiyo, najua tumezungumza pande nyingi sana, tumezungumza masuala ya social media, tumezungumza nini, lakini katika mfumo mzima wa jinsi gani sisi tunaweza tukapata pesa kama wana filamu katika social media, so kama individuals pia. Filamu zetu zitapata vipi maslahi kwenye digital platforms? We have to grow as a unity. Mimi nikikua mwenyewe, I make sense.
Ujanja ni kuwahi. Wapo baadhi ya wadau wa filamu pamoja na kujihusisha na tasnia hiyo, lakini wamejiongeza katika masuala mengine ya ujasiriamali. Bi Jacqueline Wolper, mwigizaji maarufu na balozi wa Bodi ya Filamu Tanzania, anatoa ushuhuda ni namna gani mitandao ya kijamii ilivyomtoa kimasomaso katika biashara yake.
Platform za mitandao zimenisaidia mimi kukuza biashara yangu, zimenisaidia kukuza, kuona kwamba watu wengine kuona kwamba mimi kumbe naweza kufanya biashara, na mitandao imenifanya niweze kupata fedha kupitia mitandao. Kuna faida nyingi sana sana kwenye mitandao endapo mtu utaheshimu na utafanya vizuri kwenye mitandao. Kwa hiyo ukitumia social media vizuri inakupeleka pale unapotaka kustahili.
Mwigizaji nguli na mchekeshaji Haji Salum almaarufu Chidi hakuachwa nyuma katika kongamano hili la Social na Mimi. Huu hapa ni wito wake kwa serikali kupitia Bodi ya Filamu kuhusu kuwa na programu tumizi, yaani application.
Tuko watu milioni 61 na ushehe. Tufanye wanaopenda kuangalia filamu ni watu milioni 30. Hizi kampuni ama TV station zipo, TV station hawawezi kutubeba wote, tukapeleka kazi zetu kwamba niende sijui Azam, niende DStv, niende Star Times, niende sijui nani. Hao wote hawawezi kubeba kazi zetu, lakini serikali yangu ina uwezo wa kutubeba sisi.
Naam, kila kilichokuwa na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Makala hii ya Filmika ambayo imejikita zaidi katika kuwaelimisha vijana namna sahihi ya kutumia mitandao ya kijamii katika kutafuta masoko hususan ya filamu inahitimishwa na wito kutoka kwa waziri mwenye dhamana ya utamaduni, sanaa na michezo, Balozi Daktari Pindi Chana.
Kwa hiyo Social na Mimi ni moja ya platform. Mimi na wewe tusiache kuangalia Social na Mimi. Kwa hiyo hii ni moja ya mikakati. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania, tafadhali fuatilia Social na Mimi.
Kwa taarifa mbalimbali kuhusu sekta ya filamu hususan maendeleo ya tasnia ya filamu kupitia makala za Filmika, endelea kufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii pamoja na tovuti.